Uhali gani mwanafamilia wa Usiku TV, karibu sehemu ambayo tunakuletea historia mbalimbali za watu maarufu. Na siku hii ya leo tumekuletea historia ya mwigizaji, mwongozaji na mwandishi na mtayarishaji wa filamu kutoka hapa nchini Tanzania. Huyu ni Salim Ahmed Issa. Salim Ahmed Issa amezaliwa Muheza, Tanga, tarehe 6 Juni mwaka 1993. Ni mwigizaji, mwongozaji, mwandishi na mtayarishaji wa filamu kutoka hapa nchini Tanzania. Anafahamika zaidi kwa jina lake la kisanii kama Gabo Zigamba. Salim amekuwa akisifika kwa umahiri wake katika kuzishi husika tofauti tofauti. Anafahamika zaidi kwa kucheza filamu ya Big Surprise, Danija, Siyabonga na nyinginezo nyingi. Pia ameonekana katika mfululizo wa runinga maarufu kama vile Jua Kali, Kapuni na Baba Olivia. Salim alianza elimu ya msingi mnamo mwaka 1992 hadi mwaka 1998 katika shule ya Iringa Wilolesi. Baadaye sekondari katika shule ya Al Haramain akamaliza mwaka 2002. Kuanzia mwaka 2003 mpaka 2006 alijiunga na chuo cha Darul Ulumi elimu ya Thanawi. Mwaka 2006 chuo cha Tasuba kozi ya mwaka mmoja upande wa sanaa. Mwaka 2007 alijiunga na kampuni ya Super Love ambapo alifanyia kazi mwaka mmoja pekee. Hapo alijikita zaidi kama mhasibu na baadaye akawa mchanganya viambata vya bidhaa. Salim alitoa asili ya chimbuko la jina la Gabo. Asili ya jina la Gabo ni Gabon, lina maana ya sauti isiyosikika, na Zigamba ni ng'ombe wa kimila aliyekuwa akiabudiwa na Wasukuma zama za kale. Kimsingi Salim alianza uigizaji rasmi mnamo mwaka 2006 akiwa katika kipindi cha awali kabisa kupoteana na ujalunga, yaani umri wa miaka 23. Wakati huo alikuwa akisoma chuo cha sanaa Bagamoyo Tasuba. Kabla ya kufika kilele cha kufahamika, alijitupa katika makundi kadhaa ya uigizaji yaliyokuwa jijini Dar es Salaam, huku hali ya kutaka kuwa mwigizaji nyota ikafika pomani. Katika kutimiza ile ndoto ya miaka mingi, hatimaye akawemo katika filamu ya Lopong iliyotayarishwa na Al Riam Production iliyoongozwa na Harfan Abdallah, ikifuatiwa na 007 Days. Atafutaye hachoki, hata akichoka basi kesho atapata. Dumu la kutojulikana lilipasuka rasmi mnamo mwaka 2012 baada ya kucheza katika filamu Bado Natafuta. Yaliyomo ndani yake yalionekana vyema. Filamu hiyo alicheza na Pancho Mwamba, Zubeir Mohamed na Shamsa Ford. Baada ya kufanya kazi, hatimaye akaanzisha kampuni yake ya utayarishaji wa filamu, akaipa jina la Gabo's Media Production Limited. Baadhi ya filamu ambazo Gabo ameziigiza ni pamoja na Bado Natafuta ya mwaka 2012, Jicho Langu mwaka 2014, Kona mwaka 2015, Big Surprise mwaka 2014, Danija mwaka 2014, Safari ya Gwaru mwaka 2015, Kasange Naye Mwana mwaka 2016, Heaven Sent mwaka 2017, Sayabonga mwaka 2017, Dia Okosova mwaka 2018, Sumu mwaka 2018 na nyinginezo nyingi. Lakini pia kwa sasa waigizaji wengi wamekuwa wakijihusisha katika utayarishaji wa tamthilia. Gabo naye amekuwa akitayarisha tamthilia mbalimbali na kuonekana katika runinga kama DSTV pamoja na sinema zetu. Moja ya tamthilia alizoziigiza pamoja na Kapuni ya mwaka 2019, Baba Olivia mwaka 2020, Jua Kali mwaka 2023, Bondeni mwaka 2015, Family Love mwaka 2017, Maskani mwaka 2021. Hii ikiwa imeandaliwa na Gabo's Media. Lakini kwa sasa anaigiza katika tamthilia ya Mawio na tamthilia hii imeandaliwa na kampuni yake ya Gabo's Media. Gabo alifanikiwa kupata tuzo mbalimbali ikiwa tuzo za ZIFF mwaka 2016 akiwa kama mwigizaji bora, tuzo za East Africa Television Award mwaka 2017 akiwa kama mwigizaji bora. Lakini pia alipata tuzo za ZIFF mwaka huo huo 2017 akiwa kama mwigizaji bora.
Mwaka 2018 alipata tuzo za East Africa Television Award akiwa kama mwigizaji bora. Mwaka 2018 tena alipata tuzo za ZIFF kama mwigizaji bora. Mwaka 2021 alipata tuzo ya Tanzania Film Festival mswada bora wa filamu. Lakini pia mwaka 2024 alipata tuzo za Hapa Award akiwa kama mwigizaji bora wa kiume kwenye tamthilia. Gabo tangu alipoanza miaka ya kazi katika tasnia ya filamu mwaka 2008 hadi sasa bado yupo kwenye tasnia ya filamu na bado anaendelea kukua zaidi na zaidi. Gabo ni baba mwenye watoto wanne akiwa na ndoa ambayo alifunga na Bi Latifa Barba Ivan mwaka 2020. Na hiyo ndiyo historia ya mwigizaji, mwongozaji, mwandishi na mtayarishaji wa filamu kutoka hapa nchini Tanzania. Huyu ni Salim Ahmed Issa, wengi wakimjua kama Gabo Zigamba. Msimuliaji wa makala hii ni mimi Farida Rashidi.